Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya ALHAMISI, wiki ya 32 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka, ambapo tunasoma yale masomo ya mwaka ule wa kwanza. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Hekima sura ile ya 7 mstari wa 22 hadi ule sura ya 8 mstari ule wa kwanza. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya 17 mstari ule wa 20 hadi ule wa 25. Baada ya kuyasoma masomo yetu hayo ya leo, ni kualike sasa tusafiri pamoja katika tafakari hii yetu ya leo iliyobebwa na maneno haya ya uzima, yaani ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Wapendwa wana wa Mungu, maisha yako na makusudi ya kuumbwa kwako na Mungu ni kuishi milele. Ufalme wa Mungu uko ndani yetu tangu kuumbwa kwetu. Mungu kwa kutuumba kwa sura na mfano wake, Mwanzo ile sura kwanza mstari wa 27, alianzisha rasmi ufalme wake ndani yetu. Kwa hiyo ni jukumu lako na langu kuupokea kwa uhuru ufalme huu na kuwa sehemu ya maisha mapya ya Mungu au kuukataa. Hivyo pamoja na kwamba ufalme huu wa Mungu umo ndani yetu, tunayo hiari ya kuukataa pia, kwa sababu Mungu haingilii uhuru wetu. Ni kwa maana hii hatuwezi kusema ufalme wa Mungu waja kutoka upande gani wa maisha yetu, bali yatupasa kujibiidisha kila siku kuuelewa na kuuishi. Yesu leo anatuambia ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Mwinjili Luka ile sura 17 mstari wa 20b hadi ule 21. Hii ni sehemu ya kwanza kuhusu ufalme wa Mungu, yaani ni kufanya juu chini kuutambua na kuuishi kila siku. Sehemu ya pili kuhusu ufalme wa Mungu ni yale Kristo aliyojitolea kwa ajili yako, yaani mateso na kifo cha aibu kile cha msalaba. Hapa ndipo tulipohesabiwa haki na Mungu kwa kumtoa mwanaye mpendwa afe kwa ajili ya dhambi zetu, nasi tuwe huru na warithi wa ufalme wake. Mwinjili Yohane ile sura ya 3 mstari wa 16. Swali ni hili tena la msingi. Je, unayo sadaka ya kutoa? Wapendwa wana wa Mungu, kama wewe ni mfuasi kweli wa Kristo, elewa jambo hili. Hakuna utukufu pasipo msalaba na hakuna Pasaka pasipo Ijumaa Kuu. Kristo alijitoa kwa ajili yetu sisi na kukubali kuiendea njia ile ya mateso kwa ajili ya kweli na haki. Narudia. Kristo alijitoa kwa ajili yetu sisi na kukubali kuiendea njia ile ya mateso kwa ajili ya kweli na haki. Ni upendo wa pekee, ni upendo upeo, kama tunavyosoma mwinjili Yohana ile sura 13 mstari ule wa kwanza. Alitupenda upeo mpaka kutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi. Naye Yesu anatuambia haya yote yatatokea, lakini kwanza hana budi kupata mateso mengi na kukataliwa na kizazi hiki. Mwinjili Luka ile sura 17 mstari wa 25. Nasi kama wafuasi wake Kristo tutaifuata njia itupelekayo kwenye utukufu na ufufuko tunaposimama katika kweli na haki, na hapo tutaonja mauti yake. Kuufahamu ukweli huu kwahitaji hekima ya Mungu, kuyachambua yote kwa busara na kutenda katika kweli na haki. Maandiko matakatifu yanatuambia, maana Mungu humpenda yeye tu akaaye na hekima. Hekima ile sura ya 7 mstari ule wa 28. Ndugu yangu, tulisafiri pamoja kwenye tafakari hii, tunahitaji sana hekima ya Mungu ili tuyaone mahangaiko yetu na mateso yetu kama sehemu muhimu ya wokovu wetu ambao tayari tunao ndani mwetu. Hekima huenea kwa nguvu nyingi toka pembe hii hata pembe hii ya dunia na kuyaratibisha mambo yote kwa jinsi ya kufaa. Hekima ile sura ya 8 mstari wa kwanza. Tuikubali hekima ili hekima hiyo itufunulie siri za Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana haya yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji haya yote. Basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. Mwinjili Mathayo ile sura 6 mstari wa 31 hadi ule wa 33. Tuombe. E Yesu, na yangu yote, usiniache kamwe nisahau uwepo wako ndani yangu, hata nyakati zile za sintofahamu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakia Alhamisi njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe, comment, lakini zaidi tuendelee kuumega mkate pamoja. Asante.